Umbo baadhi wanasema haraka haraka haina baraka. Lakini katika muda mchache ujao, mtazamaji, pigano la ndondi ambalo limesubiriwa na wengi kwa ragba ya mkanja litafanyika katikati ya jiji la Nairobi. Je, kati ya Nick Odhiambo na Inspekta Mwala waliopewa majina ya kimajazi ya Goliath na Daudi mtawalia, ni nani mkali? Tuungane na mwanahabari wetu Emily Chebet tujuze zaidi kuhusu pigano hilo litakaloanza saa 7:30.
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Tuko hapa katikati mwa jiji la Nairobi ambapo ubabe kati ya watu wawili ambao wamekuwa wakijipiga misuli sana kwa kutayarisha tu kwa ile ndondi ambayo itaenda kufanyika hapa hii leo kati ya Nick Odhiambo na Inspekta Mwala. Sasa hii leo tuko tu hapa ambao watu wanaangalia wakingojea kujua ni nani kati yao amekuwa akifanya kazi yake vizuri, kwa sababu tukikumbuka vizuri wamekuwa na mambo mengi pale kwenye mtandaoni wakisema kwamba Nick akisema ni yeye ndio kusema, na pia Mwala anasema yeye ndiye. Na sasa kati ya lakini chini ya saa nusu saa leo tutajua ni nani haswa ambaye ataweza kushinda. Hapa watu wengi wamekuwa wakilinganisha mapigano hayo na ile ya Biblia kati ya Daudi na Goliathi, na kimaumbile yenyewe unaweza angalia ukasema kwamba ni kati ya Daudi na Goliathi, lakini tutataka kuona majibu ama baadaye ni kweli itakuwa ni kama ile ya Biblia, itakuwa ni yule Goliathi atashinda ama ni David atakuwa ameshinda. So hii leo tu kumekuwa na mabashasha, watu kufurahikia na mambo mengi yakifanyika, tukingojea hiyo mapigano ambayo imekuwa ikishabikiwa sana. Na sasa hii leo tu tunangojea pia, kuna mambo mengi ambayo imewekwa kwenye ratiba, na tunasihi watazamaji wetu kwamba sio mapigano peke yake, bali kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunawajulisha, kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunawaonyesha. Mashabiki wamejaa hapa katikati ya jiji la Nairobi ili tuweze tu kujua ni nini hiyo ambayo runinga ya Citizen ambao wamekuwa wakitangaza kwamba kuna jambo na walisemwalo wenyewe lipo jambo. So hilo jambo tunataka kujua hii leo ni nini. So hii leo kama dakika kama 20 hivi, chini ya dakika 30, lakini tutakuwa tunapata kujua Goliathi atakuwa ametandika. Pale mtandaoni pia tumeona wakiwa wakiinua machuma, unaona Mwala pia akifanya lake, na watu wanasema hapa wote ni nani kati yao, ubabe kati yao, nani atashinda. So ni Rashid, wacha tusubiri, tutakuwa hapa kuwajulisha watazamaji wetu hiyo na mambo mengi tu ambayo yamepangiwa hapa.
Shukran sana, shukran sana Emily Chebet kwa maelezo hayo, na mimi kumwambia tu mtazamaji ni kwamba mambo yote yamezingatiwa. Wale wa kutoa huduma ya kwanza pia wapo, machela zipo kumhakikisha kwa mapambano hili litafuata kisawasawa. Tuangalie nani ndio nani, sisemi kitu, lakini kwa hivi sasa.